ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
Na aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib.
لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Inshallah nitafupisha sana mazungumzo ili kuhifadhi wakati kuweza kuwapatia nafasi pia ndugu yetu Sheikh Sufi, yeye ndo ataanza kuzungumza kidogo na atakuja mbele, kisha Ustadh Adnan, kisha tumaliziwe na al-akh Sheikh Yusuf insha Allah taala, na itakuwa darsa limepata kuhudhuriwa katika takhtimu yake na mashekhe tofauti, na tusikie sauti za kila mmoja insha Allah. Katika masala ya zakatul fitri nitazungumza kwa ufupi mambo muhimu peke yake ambayo kwamba tutayahitajia katika haya masiku. Ya kwanza ni kipimo. Taban darsa hili limeshatanguliwa na darsa mbili nyuma za zakatul fitri. Kwa hiyo leo tutaeleza suala la kipimo, na masala ya pili ni chakula gani cha kutoa, na masala ya tatu ni kuhusu pesa. Je, naweza kutoa pesa badala ya chakula? Suala la kipimo katika vitabu vya fiqhi wanasema cha kutolewa kipimo chake kinaitwa sa'un. Sa'un, na ndio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, faradha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala nnasi sa'an, ametaja sa'an. Sa'an Kiswahili ni pishi, na taban hivi sasa kipimo hiki kimebakia nafikiri kwenye wishwa kule na wale samaki wadogo wale kina omena, lakini vitu vingine yote sasa, michele, sukari, mahindi zimetoka huko, hakuna tena kuuzwa kwa pishi. Siku hizi vitu vinauzwa kwa kilo. Sasa kwa sababu hili jambo lilikuwa vile na sasa twalibadilisha, ulama watatofautiana. Kwa hiyo kile kipimo nitakachokitaja mimi, kisha ukasikia shekhe mwingine ametaja tofauti, ni sawa, hii tofauti itakuwepo na itaendelea. Hiyo ni nukta muhimu, usije ukaondoka hapa ukasikia kwenye redio au ukasikia kwenye YouTube au mahali kipimo tofauti na kile nitakachokitamka mimi, ujue ni kitu chawezekana hivyo, kwa sababu kutoa jambo kwenye pishi kupeleka kwenye kilo ina sababu za kufanya watu watofautiane, nitaeleza kwa ufupi. Mimi msimamo wangu ni kilo 2.25, isipungue chini ya kilo 2.25. Kwa hiyo kama wewe ni watu watano wanafaa kutolewa zakatul fitri, kwa hiyo kilo 2.25, kilo 2.25, kilo 2.25, kilo 2.25, kilo 2.25, ziwe tano hizo, kilo 2.25 mara tano. Ukitaka kufanya kilo 2.5 ni sawa, ukifanya kilo 3 kasorobo sawa. Hata kwenye Aliyakuti Nafisa ameelemea katika kilo 3 kasorobo. Wataka kwenda kilo 3 nenda, kilo 7 nenda, hakuna shida, wacha watu wale, lakini muhimu usishuke huku chini, na kunao wachache waweza kusema kilo 2. Kwa hiyo hii ndio ufupi wake, kilo 2.25. Kama mko watu wawili, kilo 2.25 mbili, watu watano kilo 2.25 tano, na ukipanda juu haina neno. Kwa nini watu wametofautiana? Watu wanatofautiana kwa sababu saa ni mud nne, arbaatu amdad. Mud ni hivi, ukiweka mikono miwili ukijaza inaitwa muddun. Muddun yani kibaba. Sasa kibaba cha kwanza, kisha ujaze tena pili, tatu, nne. Zikifika nne inaitwa sa'un katika sheria, ndio hiyo pishi. Sasa mkono, kuna jikono na kuna kikono na kuna mkono. Sasa ushaona hapo hilo lachangia. Fuqaha hawataki jikono wala hawataki kikono, wataka mkono wa standard.
ndo ambapo kwamba unafaa kutumika. Hilo linasababisha kitu cha kwanza, tofauti za mikono. Kitu cha pili pia ambacho kwamba ndio zaidi chenye kufanya hii ikhtilafu itokezee ni uzito wa kile kitu utakachokipima. Mimi nikijaza mkono wangu mchele kwenye mikono hii, au tuache mkono, tuchukue mkebe, so mkebe maalum, nijaze mchele vizuri pale, kisha niutie kwenye kilo. Mkebe huu huu niweke mtama, niende nikapime. Mkebe huu huu niweke ngano, nijaze, niende nikapime. Hizi nikipima zitatoka sawa sawa? Aiyo, haiwezi kutoka sawa sawa, kwa sababu mchele ni mzito, mtama ni mwepesi, ngano ni mwepesi. Kisha kuna na kule kujaza ndani, kuna mwingine papa hapa atapiga piga hakikisha huyu anjaa vizuri, italeta tofauti kule. Kwa hiyo, au lugha nyepesi nyingine, nikichukua mfuko nikaweka pamba, nikichukua mfuko nikaweka pamba, sawa, nikapeleka kwenye kilo upimwe, mfuko ule ule nikaweka mchanga, nikapeleka kwenye kilo ipimwe, itatoka sawa? Kwa sababu pamba ni nyepesi na mchanga ni mzito. Kwa hiyo na hii mchele, ngano, mtama, bali mchele huu na mchele ule, mahindi haya na mahindi yale, hata mahindi pia inategemea moisture iliyoko ndani. Ikiwa haijapigwa na jua vizuri yatakuwa mazito, ikipigwa na jua vizuri yatakuwa mepesi. Ndio imeleta hii tofauti ya kilo. Kwa hiyo usibabaike kuhusu ukisikia hizi kilo zinatofautiana baina ya shekhe na shekhe. Muhimu ni kuwa usiende chini ya kilo 2.25, na ukienda juu haina neno. Hiyo ni kuhusu kipimo. Jambo la pili, je, ni kitu gani hicho nitakachokitoa? Je, nende nikapime nyama? Je, nikapime mchele? Kama ni mchele, je, nipime mchele gani pia? Nimpime Fatuma, nimpime Mariamu, nimpime Sofia? Yaani mitele nao iko tele, kuna biriani, kuna sindano, kuna aina aina. Je, ni aina gani ya chakula? Hii kuhusiana na chakula, kulingana na madhhabi ya Alimami Shafi'i na jumhuri ulama, ni kile chakula kinacholiwa na watu wengi. Chakula kinacholiwa na watu wengi, sio unachokula wewe, sio unachokula wewe, ni kinacholiwa na watu wengi, kwa sababu ile zakatul fitri waitoa kula wewe au waitoa kwa watu? Sasa tukianza kukuangalia wewe italeta shida. Ndio maana ni chakula ghalibu quti albalad, kinacholiwa na watu wengi. Hicho nacho tutakijua vipi sasa? Kinacholiwa, twende nyumba moja moja, he, mwala nini huko na nyinyi mwala nini, tuanze kurejesta. La, njia yake ni rahisi, ni maholsela hawa ndo wanajua hizi habari. Malindi ni mchele gani unaokwenda, na huwa ni mchele wa katikati. Ukweli wa mambo ni mchele wa katikati. Kunalo swala hapa laweza kujitokeza, ni kweli mchele ndo unauliwa na watu wengi au ni ngano? Ha? Ni mchele au ni ngano? Nitauliza maswali. Nyinyi mkila mahamri, mahamri ni nini? Na chapati na bokoboko na shurba, mwala nini? Na boflo. Sasa mwala nini sana? Ha? Okay, ala kulli hal ni tu kujaribu kufahamu, manake fiqhi haimo maandishi tu namna hii, la, fiqhi ni waqi', hali halisi iko namna gani. Kwa hiyo tukiangalia ukweli wa mambo utakuta huu mchele na ngano ni kama vitu vakaribiana, ni kama ni vitu vinakaribiana. Kweli asubuhi tunakula ngano na usiku tunakula ngano, lakini kile kipimo cha hizo ngano na kile kipimo cha mchele tunaokula lunch pale, ile main food, utakuta hii ni kingi, kisha na kile chaweza kuwa kidogo au chafanana kwa namna hiyo. Kwa hiyo ni sawa, ukitaka kutoa mchele toa, na ukitaka kutoa ngano pia waweza kutoa. Ni vitu vyote viwili vinatumika kwa wingi katika mji wetu. Sema tu sasa, yule utakayempelekea ngano atakuombea Mungu au ataona huyu amenikorogea idi yangu.
Hilo nalo tuliangalie. Kwa hiyo vizuri tutoeni tu mchele ili usije ukakasirikiwa na yule unayempatia. Tutoeni michele, watu watakula wale mchele, kwa sababu pia hapa kuna suala muhimu. Hicho chakula kinacholiwa na watu wengi ni kile kinacholiwa siku ya Idi au kinacholiwa katika mwaka. Fukaha wanasema ni kile kinacholiwa katika mwaka, sio katika Idi. Sasa katika mwaka sana tunakula michele. Kuna aina sehemu zingine labda wanakula mahindi, yani sima. Kwa hiyo maeneo yale watatoa sima, yani mahindi. Lakini ukipanda juu waruhusika. Mfano mahali kwenu watu wengi wanakula mahindi, lakini ukimpa mchele ndo atafurahi zaidi, wafaa kupanda juu. Lakini mahali watu wala mchele ushuke, hakuna kushuka, ima pale pale au upande juu. Kupanda si kwa thamani, kupanda ni kwa iktiyat, yani kile chakula watu wanakipenda zaidi, hata kama bei yake iko chini. Masala si bei, masala ni iktiyat yenyewe inapendekeza, sio qima. Alibra biliktiyat la bilqima, wanasema hivyo fuqaha. Kwa hivyo nafikiri hapo utakuwa tumekaa vizuri. Pia kitakachotolewa ni mchele ambao kwamba huwa katikati, ndio unauliwa na watu wengi, sio ule wa rahisi wala sio ule wa ghali. Tukitoka hapo katika masala ya hiyo, je, nikiwa niko na watu watano napaswa mimi kutoa zakatul fitri zao? Naweza mathalan nikafanya labda watu wa, tumesema ngano na mchele zote ziko sawa, eh? Naweza nikafanya za watu watatu mchele, kisha za watu wawili ngano, yafaa, haina neno, haina neno. Bora zaidi ni nini? Bora zaidi ni vile alivyokuwa akihusia Sharif Hussein Al-Bidh Allah yarhamu, nakumbuka alikuwa akisema yule ambaye kwamba Mungu amemfungulia, kama wewe kidogo nafasi yako ni nzuri, basi fanya package, usitoe mchele peke yake, fanya package. Weka mchele kilo 2.25, mwekee pale shilingi 200, angalau anue tomato, anue kitunguu, anue ajazijaze kile kitakachopungua, au kamnunulie kabisa, mfanyie package nzuri, afurahi. Ni siku ya kufurahishana na thawabu utapata zaidi. Kwa hiyo suala la package ni bora zaidi. Taib, utampelekea nani? Anayepelekewa kwa madhhabi ya Shafi'i ni wale waliotajwa katika zaka, wale asnafi thamania. Kwa jumhur ni alfuqara wal masakin peke yao. Kwa hiyo tutawapelekea fuqara na masakin, ndio ni bora na ndio walengwa zaidi. Taib, tukimaliza masala, manake masail ni mingi, lakini wakati umebana. Kuhusu suala la kutoa pesa, je, naweza kutoa pesa badala ya kutoa chakula? Jumhuri ulama hawaruhusu kutoa pesa kwa sababu ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilitaja bur na shair na tamr, yani imetaja vitu, haikutaja dirham na dinar. Na wakati wa Mtume kulikuweko na dirham, kulikuweko na dinar, kulikuweko na pesa. Wakati wa Mtume zilikuweko dirham na dinar. Kwa hiyo wakasema kutoa ni chakula, utoe chakula. Madhhabi ya Imam Abu Hanifa yanaruhusu kutoa pesa, na madhhabi ya Imam Abu Hanifa huyu ni alimu mkubwa, na walioko katika vitabu vyake ni ulama wakubwa. Kwa hiyo anayetaka kutoa pesa pia ni sawa, ni madhhab katika madhhab ya Ahli Sunna wal Jamaa, hatujatoka nje, na pia ni kauli ya imamu mkubwa. Lakini nasiha katika masala haya, kuna kitu kimoja mimi nakiita fani, yani kidogo kiko cha furahisha hivi. Wajua madhhab ya Imam Abu Hanifa hata kwenye zaka za pesa hizi za bahasha, wao hawalazimishi pia kutoa ile bahasha, waweza ukatoa pia ration, kama tunavyoona ration nyingi zile zingine ni za zaka. Sasa kitu fani ni kuwa huku kwenye pesa tutoa chakula, kisha huku kwenye chakula tutoe pesa, twafahamikiana. Badala kule kwenye pesa basi tutoe pesa, na huku kwenye chakula tutoe chakula, lakini badala kuidivert hivi huku kwenye bahasha ndio leo tutoa ration, pigeni ration, tumfika kwenye ration, chukueni pesa. Na huku ni kidogo pesa yake, kule ni pesa nyingi. Kwa hiyo hii kitu kidogo imekaa fani, ndio mimi kimimi sipendelei mtu atoe pesa, toeni tu chakula, lakini kwa sharti hii, na hii ni sharti si ya kifiqhi, ni kulingana na waqi, hali ilivyo.
Ukitoa chakula na ukiamua pia kutoa pesa, hakikisha huyu unayempatia kweli ni mtu wa maana, wa dini na haya, na wamejihifadhi na wanajua maisha, au ni watu tu wapo wapo namna hii wamejiachilia. Kwa sababu tuna cases kadhaa tumezipata sasa, takriban ni mwaka wa 4 au mwaka wa 5. Kuna watu wanazunguka kutafuta hizi zakatul fitri, wanazikusanya. Labda zakatul fitri moja imekugharimu shilingi 300. Sasa atazikusanya, akishakufikisha kama zakatul fitri 10 ni shilingi ngapi hizo? 3000. Ataenda kwenye duka la wauzaji marungi, apeleke apatiwe marungi ya shilingi 1000. Alotajirika na hii zakatul fitri ni yule mwenye duka, si maskini. Kwa sababu yule mwenye duka kama angeenda kwenye wholesale kununua huu mchele apate kuuza, angeununua labda kwa 2600 ili apate faida 400, lakini enda kupata bure kwa shilingi 1000, kwa sababu watu wataka kula marungi au wataka starehe zao. Kwa hiyo tukitoa zakatul fitri tuangalie nyumba, na zipo nyumba za watu wenye ifa, wameogopa Mungu, wataka kustiri nyumba, wataka kustiri tumbo lao, wataka kuhifadhi nyumba yao. Tusiwe ni wepesi tu namna hii namna hii kutoa, la, tuchunge jambo hili, iwe ni chakula iwe ni pesa, zote zina hatari. Watu wamekuwa hivi sasa hawajali tena Mungu, wamekuwa wameweka starehe ni mbele zaidi. Kwa haya machache nitatosheka, na maswali tutawacha mwisho kama yatakuwepo, ili tuwapatie nafasi ndugu zetu inshallah washiriki. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.